Na mtazamaji, karibu. Tunaanzia hapa jijini Nairobi ambapo kizaazaa kimeshuhudiwa leo nje ya makao makuu ya kampuni ya Kenya Power baada ya maafisa wa kaunti kudaiwa kufunga mabomba ya maji taka eneo hilo na kusababisha uchafu huo kuzagaa nje ya ofisi za Kenya Power. Kaunti ya Nairobi inadaiwa shilingi bilioni 3 kama bili ya umeme ambayo haijalipwa kwa miezi 8 sasa. Gatete Njoroge anaungana nasi moja kwa moja atuarifu kulikoni. Gatete, hali hii, tatizo lilianza lini? Manake tunafahamishwa kwamba Kenya Power ilikwenda kukatiza huduma za umeme katika afisi ambazo ziko chini ya serikali ya kaunti, ndiposa hatua hii ikachukuliwa. Tuambie kiini cha masuala yote haya.
Naam, Nimrod, jinsi ambavyo amesema, nakuja moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya kampuni ya umeme ya Kenya Power. Hapa nilipo Nimrod, kwa kawaida hapa ni barabara ambayo wafanyikazi wanaofanya kazi katika jumba hili la Stima Plaza hupitia wakiingia ofisini. Lakini leo Nimrod, unapotazama Nimrod leo ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imekuja hapa, tumeweza kuona magari yao na kumwaga taka hapa Nimrod. Na hii yote ni kutokana na kuna hali ya mshike mshike, ni kwa ajili kampuni ya Kenya Power inadai serikali ya kaunti zaidi ya bilioni 3 ambazo ni pesa ambazo wamekuwa wakitoa huduma kwao, na wanasema ya kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi haijakuwa ikilipia bili hizo. Kwa hivyo Nimrod, tumefika hapa, iwapo mpiga picha wangu Mbugu anaweza kuonyesha hapa kando ni kwamba shughuli hapa zimesitishwa, wafanyikazi wakiwa tu wamesimama kando Nimrod, wasijue ni kipi ambacho kinajiri. Lakini pia kando yangu nina wasimamizi wakuu, wakurugenzi wa kampuni ya Kenya Power ambao tutazungumza nao ili waweze kutueleza hali hii iliweza walijipata katika hali hii lini na ni kipi ambacho kimepelekea hadi huduma kufikia hapa, na ya kwamba hii leo hakuna shughuli ambazo zinaendelea nje ya afisi za Kenya Power. Labda niweze kuzungumza na baadhi ya wakurugenzi, karibu mhandisi mmoja yuko hapa, labda aweze kuanza kutuanza na majina na utuelezee, labda utueleze ni kipi ambacho kimejiri mapema leo.
Yes, thank you. My name is Engineer Rosemary Oduor. I'm the General Manager in charge of Commercial Services and Sales at Kenya Power. This morning, we have had our workplace going on, and then all of a sudden, we realized there were county government trucks with garbage, and one of them came and dropped the garbage right in front of our commercial office at Stima Plaza. Several other trucks with garbage are also still on standby around the building. This necessitated the staff to move out of the building because of the stench of the garbage. In addition, we have had some unfortunate incidences of disconnection of water and a blockage of the sewer lines, not just here at Stima Plaza, but in our other offices within Nairobi County. This makes us not able to continue offering services to Kenyans on this morning.
What is the source of dispute?
Thank you. We have had a long-standing issue with Nairobi County in regard to payment of their bills. We offer a service, an electricity service, and we expect that once we offer the service, we bill for the supply and the customers pay us back. Nairobi City County over time has continued to raise issue with their bills, and we have had discussions. Over the last 2 years, we went to a process together with them to look at their dispute. And our team, together with their team, went out to verify the supplies, to verify the bills, and the process is just near completion. So we had an arrangement with them. We agreed at the end of last year. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Remember that bills paid to Kenya Power is revenue that serves the entire energy sector. We collect revenue on behalf of the generators, on behalf of the transmitters, on behalf of the entire sector, even the regulator. And then the revenue is distributed according to the tariff. So having bills that are unpaid renders a dent to the energy sector, and this is not acceptable. This morning, for unknown reasons, the county has decided to place garbage at our doors. We are not able to offer service to Kenyans, but I want to quickly assure Kenyans that we are working around this. We are working with our teams to see how to get information from the field, And to attend to the issues that our customers are raising, so that our customers do not get adversely affected by this action. But this action is very unfortunate. We do not know why the city county has chosen to go this direction. We sat, they made a commitment on their own, and we agreed that they would pay their monthly bills and a portion of their arrears in an agreed way. But why they have chosen to go this way, we do not understand. Last week, after we disconnected their supplies, they came to us. They wrote to us and committed themselves on how they will make good their default following our arrangement in November. After coming to us on Friday, we restored their supplies, and we knew that this issue has been addressed amicably, and therefore we will move forward. They will make their installment payments even as we continue with our relationship. So it is very unfortunate that this morning Nairobi County has chosen this direction. We are made to understand they have done this in our other offices at the CBD. They have even blocked the sewer at the CBD. This renders both Kenya Power and the neighborhood not able to carry out their duty to the citizens of Kenya. And this gives us bad light to the public as well. I want to mention quickly that Stima Plaza does not belong to Kenya Power. We are tenants in Stima Plaza together with other tenants. Even KenGen is a tenant in Stima Plaza. We have a hospital, we have a bank. So all those other tenants are also inconvenienced by this action. We have not had anything from the city county. We have tried to reach out to make calls to them. They have refused to communicate with us. And therefore, we will continue to pursue to resolve this so that we get back to work. But for now, that is the situation.
Just to confirm, you are saying you have restored power back.
Yes, we reached out to them and they got back to us on Friday last week with a commitment on how they would make good the arrears that they had developed ever since we had sat together in November. Once they gave us that very solid commitment, which involves some payment being made today and then a progress of the rest of the payments, we actually restored the supplies on Friday, and we knew the issue had been addressed conclusively.
Yes. Maybe my last question, I've seen a letter from the county government to Kenya Power, them talking about also Kenya Power owes them for wayleaves fees. I don't know if there is something like that, that you owe also the county government.
In the past, there was an issue that came between Kenya Power and the county. We went to court over that matter because the implication of any other additional payments will reflect back to the citizen in their bills. So we went to court and the courts ruled out on that matter. And subsequently, the Energy Act stops anyone from charging wayleaves fees to a distributor who is putting infrastructure in any county. So that is the position. We don't expect that we owe anything in that light.
Thank you very much. Thank you very much. Naam, Nimrod huyo ni mmoja wa wahandisi wakurugenzi wa kampuni ya Kenya Power. Nimrod, taendelea kukita kambi hapa. Hata kuingia katika ofisi hii Nimrod ilikuwa kazi kwetu, kwani ukiwa pale langoni kuna magari ya serikali ya kaunti ambayo pia yako pia na taka ambayo wameweza kuegeshwa pale na kuzuia wale ambao wanaingia. Lakini Nimrod tutakita kambi hapa kujua ni yepi atakuwa yakiendelea, vile ambavyo umesikia kutoka kwa wasimamizi wakuu wa kampuni ya Kenya Power ni kwamba watazidi kuzungumza na wakuu wa serikali ya kaunti kuhakikisha ya kwamba hali hii haitaweza kushuhudiwa tena. Nimrod, tutakita kambi hapa na tutazidi kuwajuza watazamaji wetu ni yepi atakuwa yakiendelea. Kwako Nimrod.
Naam, Gatete Njoroge huyo akiripoti makao makuu ya Kenya Power. Tutaungana naye pengine baadaye kwenye taarifa zetu atuambie kama hali iko namna gani.